Sikiliza sasa nikwambie kilichotokea wakati ya Yohana kumbatiza Yesu. Biblia inasema sauti ikasikika kutoka mbinguni, huyo ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na Roho wa Bwana akashuka juu ya mabega ya Yesu Kristo. Maanake mbingu zimefungua, kunafunguka. Kuna mahali nataka nikwambie, hauwezi kufanya peke yako, unahitaji baba yako wa kiroho atamke neno. You cannot open heavens yourself. You need somebody to open the heavens for you. Unaweza kuwa umefika mahali umekwama, hutaweza kufungua mbingu mwenyewe, unaomba peke yako haitawezekana. Unahitaji neno la baba wa kiroho atamke.
Mm.
Hujanielewa neno nililoongea.
Amen.
Kama umenielewa, ongeza amina yako tena kwa nguvu. Piga makofi makubwa kwa Yesu Kristo. Piga makofi makubwa kwa Yesu Kristo. Nisikize, Hana alikuwa mwombaji mmoja mzuri sana. Alikwea mwaka kwa mwaka kwenda Shilo, kwenda kuomba, na hitaji lake lilikuwa ni kupata mtoto. Hana ameomba, ameomba, ameomba mpaka maneno yake hayasikiki, mpaka midomo tu inacheza. Ananena kwa lugha sijui sasa naomba namna gani, maanake kwenye uwepo wa Bwana. Oh, kuhani Eli akamwangalia akamwambia, wewe mwanamke utaacha kuzoelea ulevi mpaka lini? Hana akasema, hapana, baba yangu wa kiroho, sijalewa mimi. Usimzani kwamba mzakazi wako hafai kitu, bali mimi moyo wangu kwa Bwana. Sasa niliokuja kufuata nabii na mtumishi wa Mungu Elisha, Eli akamtamkia neno akasema, Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako. Alipotamka kwa hayo maneno, kwisha habari. Akaenda akapata mtoto, akaenda akabeba mimba. Ameomba miaka mingi, lakini alikuwa hajawahi kupata. Alihitaji baba wa kiroho atamke neno fulani. Unahitaji mtu aliyeko juu yako. Wapendwa, kuna mahali huwezi kuingia mpaka uwe na mtu.
Mm. Mm.
Hujanielewa?
Amen.
Hujanielewa?
Mm.
Hujanielewa?
Mm.
Mwambie jirani yako, kuna mahali huwezi kuingia mpaka uwe na mtu.
Mm.
Hii ni kanuni ya kiroho.
Mm.
Kuna mahali you cannot go. Kuna kwenye Biblia kuna hawa wanafunzi wa Yesu. Sasa walikuwa wanatembea na Yesu. Sasa walikuwa wanatembea na Yesu. Lakini siku Yesu alipokamatwa hivi walifanyeje? Walikimbia wote mitini. Hakuna aliyemsogelea. Wakati amekamatwa walibaki tu akina mama, na akina mama hawezi kuzika mtu. Kikanuni na kitaratibu wa mama hawazikagi mtu. Wanaume ndio wanapaswa waseme pale kwa